Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza, fedha hizi zimekuwa zikitolewa na halmashauri, lakini hatuoni ni namna gani zinavyorudishwa ili kuweza kukopeshwa watu wengine. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha inaweka mkakati thabiti wa kuhakikisha kwamba hizo fedha zinavyorudi basi wapewe na watu wengine ili waweze kupatiwa mikopo hiyo na kuweza kujiendeleza katika biashara? Swali la pili, je, serikali haioni umuhimu sasa wa kutoka kwenye 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana na 2% kwa walemavu kuongeza asilimia walau ziwe 15% ili kila kundi lipate 5% 5%? Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, mbunge wa Maswa Mashariki kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba fedha hizi za 10% ambazo zimekuwa zinatolewa kwa vikundi vya wajasiriamali katika mamlaka ya serikali za mitaa zimewekwa kwa maana kila vikundi ambavyo vinakopeshwa vinapaswa kutekeleza shughuli hizo za ujasiriamali na kurejesha fedha zile ambazo zilikopwa bila riba yoyote, ili fedha zile ziweze kutumika pia kuwakopesha vikundi vingine na hatimaye kuendelea kuwajengea uchumi mzuri wana vikundi katika hivi vikundi vya ujasiriamali. Lakini ni kweli kwamba kumekuwa na changamoto ya urejeshaji wa fedha hizi kwenye baadhi ya vikundi vya ujasiriamali vinavyokopeshwa, na sheria sasa imeweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba tunakwenda kufungua akaunti maalum kwa ajili ya fedha hizi za mikopo ya 10% na kuhakikisha kila kikundi cha ujasiriamali kitarejesha fedha hizo na zionekane zinarejeshwa na kukopeshwa kwenye vikundi vingine. Kwa mwisho, Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kuwaelekeza wakurugenzi wote wa mamlaka ya serikali za mitaa kuhakikisha wanalisimamia kwa karibu sana swala la mikopo na marejesho, na sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI na serikali kwa ujumla tutakwenda kufanya kaguzi kuona fedha zilizokopeshwa zinarejeshwa na zinaendelea kukopeshwa katika vikundi vingine. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweka 10% kutokana na mazingira ya fedha za mapato ya ndani kuwa yana majukumu mengi sana. Sote tunafahamu 40% kwa ajili ya miradi ya maendeleo, lakini 60% kwa halmashauri za mijini kwa ajili ya miradi ya maendeleo, lakini pia kuna shughuli nyingine nyingi. Wazo hili ni zuri la kufikiria kuongeza 15%, lakini tutakwenda kulifanyia tathmini na kuona kama linawezekana kutekelezwa, lakini kwa sasa tunaendelea na 10% kwa sababu tumeangalia vigezo mbalimbali ili kuziwezesha halmashauri kuendelea na shughuli zake. Nakushukuru sana Mwenyekiti.